Banu Arfida, ingekuwa Tanzania tungesema Wamasai na Wamang'ati. Walipokuja Madina, hadithi tena ipo katika Sahihu al-Bukhari, ipo katika Sahihu Muslim, ipo katika Sunani Tirmidhi. Mwanachuoni ambaye aliyepewa tunu kwa kuandika tarikhi, wakiisifia watu wa Madina kwamba ndiyo kitabu bora, Ar-Rahiqul Makhtum, Sheikh Safiyur Rahman Mubarakpuri kaiweka katika vitabu vyake ikiwemo Rawdatul Anwar na Ar-Rahiqul Makhtum. Hadithi hii wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini. Mtume ile raha kuiacha peke yake, akaenda kumuita mkewe Mama Aisha, njoo. Mama Aisha anatoka anajikuta mfupi, afaidi kuona, akawa anachuchumia kupanda katika mabega ya Bwana Mtume Muhammad kuwaona Banu Arfida wakiimba na kurukaruka ndani ya msikiti. Ufahamu nao ni riziki.
Sasa kuna hadithi ambayo imetajwa katika Sahihaini na Imamu al-Bukhari kadhalika al-Imamu Muslim rahimahumullahu ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na wageni kutoka Uhabeshi. Riwaya moja inasema hivyo, riwaya nyingine haitaji kwamba ndio wamekuja, bali wapo, lakini wako msikitini na ilikuwa ni siku ya Eid. Mahabasha wale wakawa wanacheza msikitini bidaraqi, bilhirabi wadaraqi, kwa mikuki na ngao, kwa sababu ad-daraq maana yake ni at-turs wa huwa min aljildi, yatokana na ngozi. Turs maana yake ni ngao. Sasa wanatumia hirab pamoja na ad-daraqi, wanacheza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wataka kuwaangalia? Wakati huo Bibi Aisha bado ni mdogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Bibi Aisha akiwa na miaka 7 na akamhamisha kwenda naye kwake akiwa na umri wa miaka 9. Watu wako Madina wakati huo. Kwa hiyo baadhi ya wanawachuoni wanasema hata ilikuwa Bibi Aisha bado hajafikia umri wa bulugh. Kuna kauli hiyo. Wengine wanasema hajafikia umri wa miaka 15 tu, kwani bado msichana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watamani, wataka kuwaangalia? Bibi Aisha akasema ndiyo. Akaja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikaweka kidevu changu juu ya bega lake, nikawa nawaangalia mahabasha namna wanavyocheza kishujaa pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale mahabasha wanaocheza, dunakum ya bani Arfida, kwa maana ya kwamba haya, lazimianeni na mchezo wenu enyi bani Arfida. Amefanya ighra wal mughra bihi mahdhuf, kwamba endeleeni na mchezo wenu, chezeni sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawashajisha waendelee na mchezo wao wa kucheza kwa kutumia mikuki na ngao mpaka mwisho. Bibi Aisha asema nikachoka, nikaamua kuondoka. Mtume alimuuliza Bibi Aisha, hasbuki, kwa maana umetosheka, ndio maana yake. Bibi Aisha akasema ndiyo, akaondoka. Sasa kuna watu wanaichukulia hadithi hii wanasema sisi hivi unapopigwa mdundo tukawa twaimba alafu tukawa twacheza, mwatulaumu nini? Mbona wale wenzetu walicheza ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi sitaki kuminyana katika hili. Leo nitakuwa na nukuu kauli za wanawachuoni wa Kishafiia. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala Al-Makki anasema hivi: wa wajhu tamassukihim annahum raqasu fil masjidi wa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal aghrahum biqawlihi dunakum ya bani Arfida, thumma abaha li'Aisha radhiyallahu anha an-nadhara ilayhim fakana dalilan ala ibahati ar-raqs wa jawazi. Wal jawab anna hadha al-hadith la yatanawalu mahalla an-niza'i. Anasema na ule wajihi wao, wajihi wa kushikamana kwao kwamba hao mahabasha walicheza msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, bali akawahimiza kufanya hivyo kwa kauli yake aliposema dunakum ya bani Arfida.
Aliposema hivyo na vile vile akawa amemuhalalishia Aisha radhiallahu anha kuwatazama. Kwa hiyo hiyo ikawa ndiyo dalili juu ya kufaa kucheza na kujuzu kwake. Anasema jawabu ni kwamba hadithi hii haikugusa mahali pa mzozo, haihusiani na kadhia tulionayo ya watu kupiga ngoma kucheza. Sema anna hadha alhaditha la yatanawalu mahalla nizai, hadithi hii haigusi mahali pa mzozo. Fa inna dhalika lam yakun min alhabashati raqsan ala ghina'in, kwa sababu hilo halikuwepo kwa mahabasha kucheza kwa nyimbo, wala dharban bil aqdami, wala kupiga nyayo, watu kupiga miguu chini, wala isharata bil akmami, wala kuishiria kwa mikono ya kanzu, bal kana laiban bisilahi, bali ilikuwa ni mchezo wa kucheza kwa silaha, wataahuban lilkifahi وتدريبا على استعمال السلاح في الحرب، وتمرينا على الكر والفر والطعن والضرب. وإذا كان هذا هو الشأن فأين أفعال المخانيث والمخنثين من أفعال الأبطال والشجعان؟ Suniache si tafsiri au vipi? Maana maneno haya yanatisha, maneno mazito kabisa anayozungumza mwanawachuoni huyu wa Kishafii rahimahullahu ta'ala. Ukiyaleta kwenye Kiswahili basi ni matusi makubwa, lakini mwanawachuoni na maneno ameyazungumza yamo ndani ya vitabu. Anasema wao walikuwa wakifanya maandalizi ya kucheza kwa silaha na kufanya michezo, kufanya mazoezi ya kutumia silaha kwa kukimbia na kurudi nyuma na kuchoma mikuki na kupiga kwa panga. Sasa asema hili likiwa ndiyo jambo lao, wa idha kana hadha huwa sha'nu, shani ikiwa iko hivi, fa aina af'alu al-makhanithi wal-mukhannithin. Hivi hivi anasema viko wapi vitendo vya wenye kujifanya wanawake? Yani tafsiri kwa lugha nyepesi iliyopoa. Viko wapi, wapi kwa wapi baina ya vitendo vya watu wa aina hiyo, min af'ali al-abtali shujaan, na vitendo vya watu mashujaa, wapi kwa wapi? Yani unataka kufananisha kucheza huku wako watu wanavyocheza, namna wanavyocheza na kule, asema wapi kwa wapi